Mai, Mai, utaniua mimi, utaniua mimi Mai.
Ni kweli mume wangu, na usikute hata huyo bosi kampendea Mai ule uzuri wake. Amtumie we, na akimchoka amuoe mwanamke mwingine.
Kwa nini unagailisha bosi?
Witi, ni kitu ambacho nimekiona, siamini hata macho yangu. Kumbe Mai ana mimba ya Twizy.
Ana mimba ya Twizy?
Sasa wewe unachokishangaa hapo ni nini?
Sasa bosi wangu, kinachoshindikana hapo ni nini?
Yaani huo ukimwi ulionipa unaona utoshi ndio? Unataka unipunguze na mwingine? Ama kweli wewe ni muuaji? Kama umezidiwa kweli, mpigie simu yule kibaka wako.
Najua nimekukwaza Naila, lakini naomba unisamehe kwa yote. Naomba utambue kuwa una kiumbe changu tumboni, na mimi ndo baba halali wa hicho kiumbe.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya nishi.
Teddy.
Dori, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi. Vipi?
Wow.
Pole sana.
Asante.
Ni siku nyingi sana tujaonana. Vipi lakini, unaishi wapi siku hizi? Na mume wako Lavani hajambo? Mbona upo kimya jamani? Au mmeshaachana?
Bila shaka Dori, Lavani tumeshaachana. Na baada ya hapo maisha yangu yamekuwa kutangatanga kama ndege aliyokosa kiota.
Du, kwa hiyo unaishi wapi kwa sasa? Na safari hii unaelekea wapi?
Dori, yani mpaka nakosa cha kukujibu. Ila tambua kwa sasa maisha yangu hayana mwelekeo rafiki yangu.
Anyway, kama hutojali, naomba tungeenda ninakoishi kwa sasa. Kisha tuzungumze vizuri kwa utulivu.
Asante sana rafiki yangu.
Usijali udugu wangu.
Kibenteni, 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 siwezi.
Kobilo vipi? Poa, uko wapi? Basi naomba tukutane pale pale pa siku zote. Sawa, usiniweke.
Walimwengu. Hey. Jirani, za asubuhi.
Kwaona unalaa sana eh? Si ndio? Nisikilize wewe matatu. Hakuna maskini yoyote anaweza kushindana na tajiri hata siku moja. Ipo siku utaacha wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Na umeona wakati naongea na simu nilikuwa nawapigia wana mipango wenzangu. Tupange mipango ya jinsi ya kukuangamiza, tunakuzika ukiwa hai. Na usitegemee hata siku hii moja kama utakuja kumrudisha Mai tena hapa Uswahilini. Never ever. Afu cha kukusaidia tu, Twizy, kama una kazi ya kufanya, soma alfabeti. Ila angalia usisipeleke zigizaga, zitakuchanganya.
Lakini hayo yote unazungumza wewe. Mimi nilihitaji tu kusalimia jirani yangu.
Eti salamu. Salamu ungekwenda kuwasalimia huko wakubwa wenzio, sio mimi na wewe.
Ah, jirani. Hapo bado. Ngoja tuoneshane makali sasa.
Nishachoshwa na wako shenzi, si bure si bure.
Karibu sana rafiki yangu, maana ni muda mrefu sana tangia tuonane.
Kwa kweli, lakini vipi, unaendeleaje rafiki yangu?
Ni majanga tu. Yaani hata sijui nikuelekezeje ili uweze kunielewa. Yaani sijui nianzie wapi.
We niambie tu Mai, kama sio mimi utamwambia nani mwingine?
Mwenzio, nipo katika hatua ya mwisho kuolewa.
Ulivyo sasa, kama unaonewa shoga yangu. Sasa jambo la ndoa la kufanya ndio uwe na mawazo kiasi hicho? Na bila shaka ni Twizy ndio alichukua jukumu hilo, si ndio?
Hapana Teddy, yaani ni mtu mwingine kabisa. Ndio maana najikuta naumia sana, kwani nampenda sana Twizy na kamwe mimi siwezi kukaa mbali na yeye.
Du, pole sana Mai. Lakini kwa nini na huyo Twizy asingeleta barua mpaka yote yanatokea jamani?
Unajua nini Teddy? Twizy hakuna jambo ambalo hajafanya, lakini bado imemuia ugumu. Na hapa sina mawasiliano naye tokea jana, kwa sababu simu yangu amechukua kaka Kobilo.
Sasa huyo Twizy anaishi wapi kwa sasa hivi?
Twizy anaishi mtaa wa Majengo. Alafu kama ungeweza kwenda kuongea naye itakuwa umenisaidia sana rafiki yangu.
Mtaa Majengo mimi hata sio mgeni, maana kipindi cha nyuma dadangu alikuwa anakaa huko. Chochoro zote nazifahamu. Labda unieleze Twizy anakaa nyumba gani?
Safi. Unajua nini? Ile mtaa anaoishi kuna mdada anaitwa Witi. Mcharuko mcharuko hivi.
Ehe, sura yake imeshuka hivi, mweusi kama kupata kwa mwezi.
Swadakta. Huyo huyo. Sasa nyumba ambayo anaishi Witi ndo nyumba ambayo amepanga Twizy. Kwa hiyo ukienda pale ni majirani, na kwa kuwa ushamfahamu Witi na unamjua vizuri, itakuwa rahisi sana wewe kufika kwa Twizy.
Kwa hilo usijali ndugu wangu. Kwa hiyo nikifika pale nimwambieje Twizy?
Teddy, ukifika pale mwambie hivi saa 10 tuonane. Yaani afanye juu chini, kama kuna ratiba zake zozote avunje, nahitaji kuonana na yeye. Pia mwambie kwamba simu yangu amechukua kaka Kobilo, ndio maana nimeshindwa kumtafuta tangia jana, ila naomba msisitizie pale pale tunapokutana saa 10 kamili. Sawa?
Basi usijali, mimi nitaenda kuongea naye na ikifika huo muda najua mtaenda kuonana. Hilo limeisha.
Sawa rafiki yangu, nashukuru sana. Yaani kama umetumwa vile kuja leo.
Usijali, ni mipango ya Mungu. Ngoja basi ni moyo wakati huu, au unasemaje?
Tena itakuwa vizuri uondoke hapa kabla Kobilo hajakukuta, maana itakuwa mengine. Twende basi nikusindikize.
Oh, oh, oh.
Yaani ile simu yako ulivyonipigia tu, akili yangu imevurugwa sana. Yaani sijui hata nikueleze vipi. Hivi nilivyokupo na mzodo wa Twizy kila siku pale nyumbani, wakija kurudiana na Mai, sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Kama kweli bosi akija akagaili hiyo ndoa.
Mai jana kaniumiza sana na amenifanya mpaka nimelia. Haijawahi kutokea katika maisha yangu, lakini jana ameniliza sana. Witi, hii kesi imeshakuwa ngumu.
Pole sana Kobilo. Lakini hata mimi jana nilijitahidi sana kuzungumza na bosi Emedi, lakini ilishindikana. Nikamwambia lakini kama tatizo ni mimba, si inatolewa tu, maisha mengine yanaendelea, eh? Lakini hakunielewa kama kavurugwa. Sijui unanisikia vizuri? Yaani mimi mpaka nikashangaa, mbona bosi wangu hayuko hivi? Kwa nini? Eh? Au Kobilo Twizy atakuwa kamloga huyu? Yaani mimi na wasiwasi kabisa. Bosi wangu hawezi kushindwa na jambo lolote. Hakuwaga hivi bosi wangu. Kalogwa.
Alafu hakuna kitu kilichoniumiza hadi leo kama Maya alivyonidanganya siku ya kwanza. Aliniambia siku zote hizo alizokuwa anaishi na Twizy alikuwa hafanyi chochote. Sasa baadaye nashangaa na ujauzito. Hapo ndipo kaniacha hoi kabisa.
Bwana Kobilo usinichekeshe. Hivi unajua kama wakati mwingine umevuta bangi wewe au umekunywa double kiki? Eh? Sasa wewe ndugu yangu utamruhusu vipi? Eh? Mai aenda kakae na Twizy mwezi mzima ndani ya we kuweza.
Haya basi, na huu sio muda wa masimango. Tunafanyaje sasa?
Hivi unajua bado unazidi kunishangaza Kobilo. Yaani unaniuliza mimi mwanamke tunafanya nini? Baada mimi ndo nikuulize wewe, janaume zima shababi, tunafanyaje?
Witi, ushaanza mambo yako eh? Yaani wewe unataka tuzozane mpaka tushikane mashati. Na ujue kabisa mimi hayo sihitaji sasa hivi. Maana mimi naumia sio kwa ajili ya pesa tu, bali sihitaji awe na Twizy. Sasa wewe umevurugwa kwa sababu unajua hauwezi ukapata zawadi wala pesa. Kwa hiyo najua hatuwezi kufanana. Mimi acha niondoke.
Nenda bwana we. Janaume zima alafu hata akili hauna. Hivi Twizy akaja kurudiana na Mai. Hii sura yangu nitaiweka wapi? Si aibu hii ya mwaka. Kufunga vijola hauna sherehe. Mungu naomba unisimamie. Bosi wangu akubali.
Basi dunia, dunia nihurumie, dunia nihurumie, dunia nihurumie. Dunia, dunia nihurumie, dunia. Ah, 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 oh, oh, oh. Eti ningeweza, ningerudisha siku nyuma, ningeweza mimi.
Oh, Teddy. Karibu.
Asante Shem. Hapana Shem, wala usijali, maana sijaja kwa kuchelewa.
Ah, Shem. Sasa ndio uishie kusimama tu kweli?
Ndiyo, hata usijali kabisa Shem.
Sawa, vipi lakini? Habari za siku?
Mimi niko poa, na wewe pia unaendeleaje?
Alhamdulillah, nashukuru. Lakini kitambo sana tujapata kuonana Teddy. Lakini vipi, umejuaje kama naishi hapa?
Ah, Mai ndio amenijuza na mguu huu umetoka kwake.
Oh, kweli Teddy? Maana Mai nampigia sana simu zangu, lakini hazipatikani. Kuna wakati napata na mashaka.
Ni kweli hapatikani, maana simu yake imechukuliwa na kaka yake. Ila amenipa ujumbe, anaomba leo saa 10 muweze kuonana pale mnapokutana mara zote.
Tena amesisitiza sana kuwa usikose.
Da, nashukuru sana shemeji. Maana kiukweli nilikuwa nishaanza kupata na mashaka kuhusiana na situation ambayo inaendelea pale nyumbani kwao. Lakini vipi? Umemkuta kwenye hali gani?
Yuko sawa tu Shemu.
Basi asante sana kwa taarifa shemeji yangu.
Asante pia. Basi nilikuja kukufikishia huo ujumbe, wacha niende.
Shukrani sana, lakini hujataka hata kukaa shemeji yangu. Kweli?
Usijali kabisa Shemu, siku nyingine.
Basi sawa, ufike salama.
Sawa Shemu.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana
Silali kutwa na mwaza yeye.
Nashukuru sana Mchafu kwa ukarimu wako. Wewe tayari ushakuwa mdogo wangu. Kwa hiyo unapokuja kunisalimia nafarijika sana.
Usijali kwa hilo madam, daima nipo pamoja na wewe.
Jambo jingine, nahitaji hii kazi uachane nayo kabisa. Pia kuna pesa naisubiria. Nitakupatia milioni 1 ya mtaji ili uweze kufanya biashara yoyote hapa mjini.
Da, tashukuru sana tena sana madamu wangu, yaani paka nakosa maneno ya kuzungumza kwa furaha nilionayo, ila kiukweli nitashukuru sana tena kwa moyo wote madam,
Usijali kijana wangu, nikutakia siku njema.
na kwako pia madam. Bye.
mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya nishiniwe,
Twizy, hatimaye tumeshinda. Mtoto wetu amekuja wakati sahihi sana kutetea penzi letu ambalo lilikuwa linaangamia. Bosi Hemedi amegairi kabisa kuhusu swala la ndoa. Baada ya kusikia kwamba mimi nina ujauzito wako, amegairi kabisa kuhusu ndoa.
hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana
Silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke.
Unajua nini Mai? Hiko tu ndicho ambacho nilikuwa nasubiria kusikia. Asante sana mtoto wangu. Asante sana kuweza kuturudisha kwa pamoja.
Amekuja wakati sahihi sana. Hatukutarajia kumpata, lakini ametudumishia furaha yetu tena.
si kwetu msimu wa joto baridi, hai nataka kuyaweka wazi, amenizidia.
Tumepitia changamoto nyingi sana. Tangia siku ya kwanza tu nilipokuona, ups and downs zimekuwa nyingi sana mpaka sasa hivi. Hakika Mungu aliweza kutukutanisha kwa sababu, na hii ndio sababu yenyewe.
Ni kweli, na kwa changamoto zote ambazo tumepitia, na imani kuanzia sasa penzi letu litakuwa imara sana.
Waswahili wanasema mapenzi ambayo yanapitia changamoto nyingi ndio huwa yanadumu. Tulianzia katika urafiki. Baada ya hapo tumepita changamoto nyingi sana. Hatimaye tumefikia hatua nzuri.
Sasa kilichobaki, usipoteze muda tena Twizy.
Ni wewe kuja kunitolea posa na kunioa, ili kisije kikatokea kikwazo chingine chochote ambacho kinaweza kutuweka mbali mimi na wewe. Tafadhali fanya hivyo.
Safari hii sitokuangusha. Kabla kijatokea chochote kile, nishakuja kuchukua mrembo.
Nasubiri hiyo siku ya kuitwa Mrs. Twizy rasmi.
Nakushukuru sana kwa ujasiri wako na appreciate ambavyo umeweza kupambana mpaka sasa hivi. Kwa mtu mwingine asingeweza kufanya hivyo. Umekubali kumwacha mtu ambaye ana pesa zaidi yangu, na hiyo ndio maana halisi ya upendo Mai.
Nakupenda sana Twizy.
Nakupenda zaidi.
Inapigwa kizungu, moyoni dhamana lishazibaga matundu, na nenepa kwake.
Kwa ajili yako my darling, wanichanganya kwa ubongo. Mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Ndo maana kwako nimekuwa zuzu, sioni wala sisikii. Oh, nahisi wafanya kusudi, umenipa dawa gani? Kama mganga, aha, mganga wako mzuri. Kama uchawi, aha, uchawi wako mzuri. Kama